Tuko na mwanafunzi hapa ambaye naye ameshuhudia mtanange. Tuambie unaitwa nani na umeitazamaje Simba ikitoa Champions?
Naitwa King Leisure Steven Mwanahewa, mwanafunzi wa Mtipe Secondary.
King nani?
King Leisure, mfalme ninayependa starehe.
King Ranger.
Simba niwapongeze tu kwa ushindi walioupata, lakini mimi nasema hivi, Yanga itabaki kuwa Yanga tu. Ndio maana wanajuta, wanasema hivi, mwe wametutesa mno, wenyewe wanasema, kwa sababu wanatujua Yanga ni wanaume. Tumeona tu tuwaachie wale la kidogo, ila tu mwakani ngoja waone kwamba Yanga ni Yanga tu. Yanga ni wanaume, waseme waseme, Yanga ni wanaume. Na hata kama Simba wataongoza miaka nenda rudi, lakini Yanga itabaki pale pale. Na kuanzia mwakani tunaanza kuongoza FA na ligi kuu, vyote tunabeba, na kimataifa mwakani tutaenda.
Wanashuka daraja mwaka huu.
Hakuna anayeshuka daraja, Yanga ni Yanga tu.
Tumemaliza.
Sisi ni wanaume.
Kasome, hujui kitu wewe, nenda kasome.
Oya oya, Simba oye! Simba oye! Simba oye! Simba wanaume sio wanaume. Simba wanaume sio wanaume.
Jitambulishe, jitambulishe.
Naitwa Emmanuel Mwezi Mpya kutoka Sumbawanga, Rukwa vijijini.
Sana.
Niko Swaksi hapa.
Ya sana.
Nimekuja Sumbawanga hapa. Umesikia? Simba itabaki kuwa Simba. Hakuna anaye nani asiyemwogopa mnyama kama Simba? Nani?
Amna.
Hamna, si ndivyo? Simba ni Simba. Itabaki kuwa Simba mpaka leo mpaka kesho.
Naitwa Edward Emmanuel Maganga, nimetokea Mpanda. Makanyagio. Nimekuja, yani Simba imenifurahisha sana. Nilijua nitarudi na machozi. Lakini leo hii haki ya Mungu nimefurahi sana.
Na maana ulikuwa huiamini timu yako?
Naiamini.
Kwa nini ulikuwa unawaza kuja kurudi na machozi?
Nilikuwa nawaza kurudi na machozi kama tutafunga. Lakini unajua mpira haina nani tofauti kwamba Mungu ndiye anayejua mweza yote, si ndivyo? Kwa hiyo hawezi jua kwamba tutafunga au tutafunga. Lakini Mungu ametubariki, tumechukua kombe. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu atujalie. Asante sana.